Ramadhani ni mwezi wa ukarimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama inavyosema hadithi, alikuwa ajwad, alikuwa tena imesemekana katika Ramadhani hasa akimwona Jibril anakuwa ajwadu min rihil mursala, kuliko ule upepo wenye kupuliza yani alikuwa anatoa min rihil mursala, kama upepo, kuliko upepo namna unavyopuliza na kuchukua majani ile, yani alikuwa anatoa kila kitu chake sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tuna tabu, Ramadhani hatutoi, tumejiweka upande wa kupokea. Toa, jizoeshe katika Ramadhani kuwa jawad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ajwad, ajwad ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa katika Ramadhani ni jawad. Hapo natulia kidogo. Baada ya yote hayo, kuwa mkarimu. Hicho hicho kidogo. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa tajiri wa mapesa, alikuwa na riziki yake ya kawaida, lakini hiyo hiyo akiitoa. Toa. Kuna watu wana haja wengi, wenye haja za kweli. Sisi wote katika upande wajude ukarimu hatumo, hatutoi, hatualiki watu kufuturu, yaani mradi tu wewe unataka upate tu. Zaidi ya mmoja washaniandikia na kunipigia simu, na hivi tena ndio nishakuwa shehe wa mkoa. We bwana we, we bwana we bwana we, ngoja nipigie hata tu. We shekhe, ushakuwa shehe wa mkoa, basi usituache. Wapi? Mmesikia naenda wapi bwana? Mpaka nisiwaache wapi? Niko hapa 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 ndio ni. Mmenielewa vizuri? Shekhe, basi usiniache huko. Wapi? Nikitoka hapa mimi nakwenda nyumbani, tunaye nyumbani vile vile vipopo vyangu na michicha ile ile ile, na nitafurahi wote tutakapokwenda kula pamoja. Semeni inshallah. Tuwe wakarimu, ndio Uislamu. Katika mwezi wa Ramadhani tunasema tufanye ni jahazi, tutoe. Umeelewa Sheikh Shabani? Na mengineyo mengi sana. Ramadhani ni mwezi wa mavuno, lakini kuvuna nini? Thawabu, sio kuvuna mapesa. Nimesema Ijumaa hapa iliyopita, na alhamdulillah darasa hii watu wengi ni watu wangu wa sokoni hapa. Fanyeni takfifu, wala msiogope. Ramadhani ni mwezi wa baraka.